Mimi kama mfanyabiashara katika kipindi cha mwaka 2021 2022 nimefurahishwa na kitendo cha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuruhusu chanjo kuja Tanzania. Mimi kama mfanyabiashara niliathirika na kitendo cha kutokuwa na chanjo hapa, kwa sababu sisi wafanyabiashara tunategemea bidhaa zetu kuzipata nje. Asilimia kubwa bidhaa zetu tunazitoa nje tunazileta hapa, na pia kuna wafanyabiashara wa nje nadhani ambao wanatoa bidhaa zao hapa wanapeleka nje. Kutokana na Mheshimiwa Rais kuruhusu chanjo imesababisha kuongezeka kwa pato letu pia, kwa sababu wafanyabiashara wameendelea na biashara zao kama kawaida, wananchi wameendelea na biashara kama kawaida, mizigo yetu inaruhusiwa, yani mizigo kutoka nje kuingia hapa tena imekuwa rahisi, kwa sababu mtu anaona kule tayari chanjo ipo, kwa hiyo ni rahisi mtu kufanya biashara kwenda nje na kurudi kama kawaida. Kwa hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na watu wanaendelea kupata chanjo. Tunashukuru kwa kuwa watu wameelimika kutokana na elimu zinazoendelea kutolewa na watu mbalimbali. Tunashukuru kwa ajili ya hilo. Mwisho kabisa nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais na kumtakia heri ya Christmas na mwaka mpya na Watanzania wote. Merry Christmas.
Mama Yuko Kazini.